Ukitembea Tanzania leo, chama peke yake cha upinzani kilichobaki ni chama gani? Sijasikia, ni chama gani? Ni kwa sababu viongozi na ninyi ndugu zangu tulikubaliana tusimame imara bila kujali madhara na maumivu tunayopitia. Vyama vya wenzetu vilifyata mkia, vikapiga magoti, vikaamua kuwa wateja wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulikubali kifungo, tulikubali risasi, tulikubali kuumizwa, tulikubali kufilisiwa, tukasimama imara kama viongozi jasiri wanaotetea chama makini ambacho ni sauti ya Watanzania wote. Leo tumejenga chama ambacho ni kauli ya umma, ni kauli ya Mungu. Ndugu zangu wa Rukwa, nimesema nchi hii imejaa kilio cha umaskini. Sio Rukwa peke yake. Ukienda Arusha wanalia, ukienda Mwanza wanalia, Kilimanjaro wanalia, Pemba wanalia, Unguja wanalia, Morogoro, Iringa, Mbeya, Mtwara, kila mahali nchi kuna maskini miaka 60 baada ya uhuru. Na Watanzania mnaona ni mambo ya kawaida, hampati hasira kwa namna ambavyo Watanzania wanateswa kwenye nchi yao. CCM hawastahili kupata hata kitongoji kimoja cha kuongoza nchi. Wameua vyama vingine vyote, wameshindwa kuiua Chadema. Na hakika wananchi wa Rukwa hamtaruhusu chama hiki kife. Chama hiki ndio kauli yenu, chama hiki ndio dira yenu. Na msikae Rukwa mkasema Mbowe fanya, mkasema Msigwa fanya. Lazima kila mmoja wetu ajiulize anakuwa vipi balozi wa kuleta mabadiliko katika nchi yetu. Tunahitaji sauti ya pamoja. Tunahitaji kushikana bega pamoja. Kila mmoja ajiulize yeye kwenye mtaa wake amefanya nini kuwa balozi wa mabadiliko katika nchi yetu. Sio mnasema Mbowe njoo tukomboe baba, Mbowe tuvushe. Niwavushe wapi? Ninyi mnivushe na mimi niwavushe na wenzetu tuvushane. Sisi wote tujenge chama chetu. Ndugu zangu wananchi wa Rukwa, nazungumza nikitambua kwamba nazungumza na Watanzania wote na hata wasio Watanzania. Lazima tujiulize kwa makini, ni kwa nini bado nchi yetu ni masikini? Mwenyekiti wangu wa mkoa Mzee Kuo anasema mkoa wa Rukwa unaongoza kwa umasikini. Tangu nimetoka Tunduma mpaka nafika Sumbawanga, ardhi nzuri mpaka naona wivu. Kwetu sisi hatuna ardhi tena. Mkoa wenu una maji, mkoa una ardhi bora, una mifumo mizuri ya mvua, eti unaitwa ni mkoa wa kimasikini kweli? Kama kuna mikoa inayostahili kuipa CCM adhabu, mkoa wa Rukwa lazima ungekuwa mkoa namba 1. Lakini kama watu wa Rukwa mnaweza mkamchagua mbunge kama Yeshi, mtaendelea kuwa maskini hivyo hivyo mpaka siku tutakapojitambua, tujue nguvu yetu ya umma katika kubadilisha mustakabali wa nchi yetu. Umasikini wa nchi yetu ni wa kujitakia, na ndiyo sababu Chadema tunasema chimbuko la nchi yetu ni mfumo wetu wa utawala. Tuna watawala ambao hawana mbinu, wameweka mfumo wa kikoloni ambao haumpi nguvu mwananchi wa kawaida. Ndio sababu leo rais wa nchi ni kama Mungu mdogo. Rais wa nchi amepewa roho za wananchi zaidi ya milioni 60. Tuna mfumo wa kipumbavu kweli kweli, ambako rais anatukuzwa kama Mungu. Ukikaa na watu wa CCM wanavyomtukuza rais utafikiri kama Mungu kadogo, kwa sababu tuna katiba imempa rais mmiliki ya roho zetu watu milioni 60. Tuna Katiba ambayo imemrundikia rais madaraka yote anayotaka kwenye nchi hii. Ukisikia kila mmoja anasema rais tusaidie, atusaidie nini? Chadema tumesema ni lazima tubadilishe katiba ya nchi yetu, na miongoni mwa mambo ya msingi tunayopigania katika taifa hili na kwenye mabadiliko ya katiba ni kubadilisha mfumo wa utawala wa nchi yetu. Tuwe na viongozi wanaojali wananchi, tupunguze mamlaka ya rais, tupunguze mamlaka ya serikali kuu, tupeleke madaraka kwenye serikali za wananchi. Wananchi wawe na uhuru wa kuamua hatima ya maisha yao. Leo utasikia kuna mkuu wa mkoa wa Rukwa. Wakati wa ukoloni, Malkia wa Uingereza alikuwa anamteua gavana anakuja kuongoza na kutawala Tanganyika. Anatawala Tanganyika kulinda maslahi ya Malkia Elizabeth aliyoko Uingereza mkoloni. Leo tuna mkuu wa mkoa, wako nchi nzima wakuu wa mikoa hawa wanawakilisha interest za nani? Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanasimamia interest za nani? Wanasimamia interest za serikali, sio za wananchi. Hii ni nchi ya ajabu kweli kweli. Tuna mifumo ya utaratibu wa uchaguzi. Mnachagua viongozi ambao hawana mamlaka, na kuna viongozi wanaoteuliwa na rais, hawa ndio wenye mamlaka. Kwenye nchi za wenzetu kama Kenya hapo hakuna kiongozi wa serikali ambaye hatokani na kura za wananchi. Kiongozi yeyote awe ni governor, ambao ni kama wakuu wa majimbo kule Kenya, wanachaguliwa na wananchi. Na Chadema tunasema katika mabadiliko ya msingi ya sera zetu na sera za nchi yetu, lazima viongozi wote watokane na kura za wananchi. Analetwa mkuu wa mkoa hapa, watu wa Rukwa hawamjui, hawamjui historia yake, haijui historia ya Rukwa, hawajui mila zenu. Anaambia mimi hapa ndio fulani, ndio RC mkuu wenu wa mkoa, mkuu wenu wa mkoa. Sitaki kwenye mkoa wangu niwaone Chadema. Mkoa wako, mkoa wewe, we. Analetwa DC naye hamumjui, hamumjui historia yake, hajawahi kuwaomba kura, hajui mila zenu, hajui utamaduni wenu, hawajui wazee wenu, hajui historia ya Rukwa. Mimi ndio DC wenu na katika wilaya yangu hii sitaki niwaone wanawake wavivu wavivu. Mama wewe unaendesha shangingi, wavivu utawajua wewe. Kwa hiyo tunasema tunataka nchi hii tukaibadilisha katiba, viongozi wote wanaongoza watu watokane na kura za wananchi. Rukwa mnasemaje? Mnataka hiyo ama mtaki hilo? Huu msiba wa umaskini lazima tumalize, na njia ya kumaliza msiba wa umasikini ni lazima tuwapumzishe CCM waondoke kwenye madaraka. Kama tunafikiri kuna miujiza ambayo CCM wataweza kubadilisha nchi hii, tutasubiri miaka mingine 100. Tutamaliza maisha yetu, watoto wetu watamaliza maisha yao, nchi itaendelea kuwa maskini. Lazima Rukwa tujitambue. Na kazi ambayo tunaifanya Chadema leo ni kazi ya kuliamsha na kuliunganisha taifa la Tanzania. Bado kuna watu wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi wachache wana akili, lakini tatizo ukishakuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi lazima uwe chawa, kwa sababu kwa mfumo wao ulivyo ni lazima wakati wote unampigia rais magoti, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, wakati wote ni kumpapatikia na kujikomba kwa rais ili akufanye mkuu wa mkoa, akufanye mkuu wa wilaya, akufanye balozi, akufanye jaji. Rais anagawa vyeo miaka yote tangu anaingia madarakani mpaka anaondoka, anagawa vyeo tu.
Anateua mwenyekiti wa bodi, anateua sijui mkuu wa kitengo gani. Kwa hiyo watu wote ndani ya Chama cha Mapinduzi hawana uhuru. Ndio sababu tunasema sisi tunajenga chama ambacho hakimtukuzi Mbowe wala hakimtukuzi kiongozi yoyote. Tunataka kujenga chama cha watu wanaojitambua, tunaotambua haki za wananchi wetu, tukiamini kwamba chama chetu kinajengwa katika sera kuu ya uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Hayo ndio mambo makuu ambako chama hiki kinachokiongoza Mbowe anasimamia. Uhuru wa watu. Tunataka tujenge taifa la watu huru, sio taifa la machawa. Tunataka tujenge taifa la haki. Haki kwenye mahakama, haki kwenye ibada ya kiimani, haki kwenye mahakama, haki kwenye uchaguzi. Nchi itawaliwe kwa haki, kwa sababu wanasema na Biblia na maandiko yanasema haki huinua nini? Haki huinua taifa. Lakini tunataka chama cha kujenga demokrasia, kwamba tuongozwe na wale watu ambao tunataka watuongoze, wananchi wanataka wawaongoze. Tumeona chaguzi za aibu nchi yetu. Mwaka 2019 CCM wameiba uchaguzi wa vijiji vyote na mitaa yote. Ujinga gani huu? Leo Watanzania wote wanaongozwa na watu ambao hawakuwachagua. Maendeleo yatapatikana wapi? Inakuwa ni nuksi kwa taifa. Mwaka 2020 uchaguzi wa aibu. Na ndio sababu na Mungu akatoa adhabu yake. Mambo kama haya, mikosi inayokumba taifa letu na umaskini wetu ni asili pengine za Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo watawala wanaiongoza nchi yetu. Nchi leo inaongozwa na wabunge ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Nchi inaongozwa na madiwani ambao hawakuchaguliwa na wananchi. Chadema tunasema hata sisi tukiwa madarakani hatutanyonga demokrasia, tutaacha vyama vinavyojitambua navyo vijiongoze ili tulete ushindani wenye tija kwa maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo chama chetu, ndugu zangu, msingi mkuu wa sera zetu, narudia, ni uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia na mwisho maendeleo na ustawi wa watu. Hatuna sababu ya kujenga chama ambacho hakina mbinu ya kumaliza umaskini wenu. Hii nchi hii tumegeuza umaskini ni sifa. Tunazungumza umasikini miaka 60 baada ya uhuru. Watanzania wenzangu wa Sumbawanga, wa Rukwa, nataka mpate hasira. Kila mmoja wenu aondoke mahali hapa akajiulize, ni kwa nini tumefika hapa? Anaweza katokea kiongozi mmoja bila kuheshimu katiba, bila kuheshimu sheria, bila kuheshimu utamaduni, akasema kuanzia leo ni marufuku mikutano ya hadhara. Na askari wetu hawa polisi wote, sasa polisi mnasimamia sheria. Anatoka kiongozi anazuia furaha ya wananchi. Ndugu zangu, angalieni, leo tunakutana hapa baada ya miaka 7. Anatoka mwenda wazimu mmoja anafunga nchi nzima. Mikutano ya siasa, tulia tulia. Mikutano ya siasa ni furaha ya wananchi. Tulia tafadhali. Angalia leo tuna mamia na maelfu ya watu hapa wanakutana kwa mara ya kwanza, watu wanasalimiana, watu wametoka Nkasi, wengine wametoka Kalambo, wengine wametoka kwenye biashara zao. Hatuulizani wewe kabila gani ama wewe dini gani. Tunakutana, kuna wana Chadema hapa, huenda kuna wana CCM na wengine hawana vyama. Mikutano ya hadhara ni fursa ya binadamu kukutana. Mnajenga taifa lenye umoja, taifa lenye mshikamano, mnasikilizana, mnazungumza. Anatokea kiongozi mwenda wazimu anazuia furaha hii ya Watanzania nchi nzima. Kwenye mikutano hii wengine watatengeneza uchumba humu. Uongo? Binadamu wanakutana, wanaanza mahusiano kwa sababu ya kuwa jirani. Kwa hiyo huku zitazaliwa ndoa, Watazaliwa watoto, watazaliwa viongozi. Tutazua wengine hapa wanataka kusema okay, nataka kuwa mwenyekiti kama Mbowe. Tunataka mkaishi ndoto zenu. Mtoke hapa mjiulize, unaweza vipi kuanza mabadiliko pale uliko wewe? Change started begins with you. Kwa mabadiliko yanaanza na wewe kama mtu mmoja. Kila mmoja wetu arudi akajiulize, katika majimbo matano ya mkoa wa Rukwa, jimbo lenu linamtaji kuwa na mbunge, mbunge wa aina gani? Tuna kata 97 mkoa wa Rukwa. Tukajiulize, Rukwa ikuwa na kuachia kazi hiyo mzee wangu. Kajiulize, madiwani 97 makini wa mkoa wa Rukwa tunawapataje? Mkoa wa Rukwa una vijiji 300. Tunataka mwaka ujao zaidi ya robo tatu ya vijiji vya mkoa wa Rukwa viongozwe na nguvu ya umma, nguvu ya Chadema. Tuna mitaa 160 mkoa wa Rukwa. Hiyo mitaa 160 inakwenda kuongozwa na kina nani? Tuna vitongoji 1400 mkoa wa Rukwa. Hivi vitongoji vinakwenda kuongozwa na nani? Tusikae tukasubiri kina Msigwa warudi. Tusikae tukasubiri kina Ruge warudi. Ninyi mnaweza kuendelea kukiheshimisha chama hiki. Kajengeni chama hiki ili mkoa wa Rukwa uendelee kuwa daraja la kuunganisha Rukwa na mikoa mingine, kuiondoa madarakani kwa kupitia sanduku la kura serikali ya Chama cha Mapinduzi na wapambe wao. Ndugu zangu wananchi wa Rukwa, maendeleo ya watu wetu hayapaswi kuwa mchezo wa kuigiza. Mimi nataka tuwajenge hasira, mtambue kwamba kazi ya kuibadilisha nchi hii ina maumivu. Lazima mtambue hilo. Na safari ya kuibadilisha nchi yetu ina mabonde na miiba, ina nyoka na nge. Ni kazi kubwa na ni kazi ngumu, lakini tumechagua kazi hiyo ngumu kwa sababu ni wajibu tumepewa na Mungu. Wewe binafsi unachukua nafasi gani katika wajibu huo? Tunasema tunaendelea na vikao vya maridhiano na Chama cha Mapinduzi, lakini tunasema lazima tupate katiba bora. Wakati tunazungumza ni mbinu mojawapo, lazima na wananchi muimarishe chama chenu kiwe tayari kupambana kwa sababu ya katiba, tena katiba iliyo bora. Tunataka katiba bora itakayohakikisha utawala wa sheria unaheshimiwa kwa nchi yetu. Kila mwananchi aliye tajiri ama aliye na maskini awe na uhuru wake katika nchi yetu. Kila mmoja akaone faida ya kuonja keki ya taifa na sio keki ya taifa ikawe ni chakula cha watu wachache na familia zao. Wenzangu wa Rukwa na Watanzania wengine wote mnaonisikiliza, lazima tupaze sauti zetu kabla ya uchaguzi ujao. Tutengeneze mifumo ya uchaguzi, tubadilishe na sheria za uchaguzi. Hizi sheria na kanuni za kipumbavu pumbavu hizi, eti umekosea jina lako unaanguliwa, umekosea kuandika jina lako wewe hujui kusoma na kuandika. Sheria za watu waoga. Ni hivi ndugu zangu, tumepitia haya yote kwa sababu CCM walishajua uchaguzi ulio huru na haki hawapo. Hilo wanajua. Kwa ukiona mbinu zote za kihuni zimefanywa na Magufuli na chama chake, wanajua wananchi wamewachoka, na kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki hawana uwezo wa kushinda kabisa kabisa. Kwa hiyo Chadema tunakwenda kufanya operation maalum nchi nzima. Leo tuna mkutano hapa, kesho tunafanya mkutano Laela, jioni tuko Tunduma, kesho kutwa tuko Mbozi, Mlowo. Tukitoka Mlowo tunakwenda Mbeya mjini, tukipitia Mbalizi. Tukitoka Mbeya mjini tunakwenda Kyela, tunakwenda Kiwira, Tukuyu kule Rungwe, tunakwenda Mbarali, Ubaruku, tunakwenda Makambako, Njombe, Mafinga, Iringa, Kigoma, Arusha.
Hatulali, hakuna Jumapili, hakuna Krismasi, hakuna Ramadhani. Mnanielewa? Lakini usiku na mchana tunatembea kwa sababu tumepania kuleta uhuru wa kweli kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunapoondoka kwenu tunawaachia mori na shauku ya kukijenga chama. Nimesema hii kazi sio ya utani, ni kazi ngumu, lakini inahitaji watu wagumu na wanaojitambua kuweza kuitekeleza, na inatekelezeka. Tutakuwa watu wajinga tukiendelea kulalamika kila siku badala ya kuchukua hatua. Umma wa Tanzania uko tayari, viongozi mko tayari, basi tutembee pamoja tukatafute kesho yetu iliyo bora na iliyo bora zaidi. Tunazungumza mabadiliko makubwa kwenye katiba kuweza kuweka mifumo mizuri ya uchaguzi. Tunawaambia serikali, Chadema, tunataka chaguzi zote kuanzia za serikali za mitaa, chaguzi za vijiji za mwaka kesho, mpaka uchaguzi mkuu wa rais na wabunge zikasimamiwe na tume huru ya uchaguzi na sio wakurugenzi wa wilaya au makatibu watendaji wa vijiji ama wa kata. Tunataka chaguzi zote nchini mwetu zinazowapata viongozi zisimamiwe na tume mpya, tume ya uchaguzi, tume huru ambayo sio tume inayochakachuliwa na CCM. Na nielewa ndugu zangu, na tumewaambia hilo ni sharti la lazima kama mnataka maridhiano ya nchi yetu. Kwa hiyo wakati tunaridhiana kwenye mazungumzo, lazima tukijenge chama. Uchaguzi mwaka ujao tumewaambia hatukubali usimamiwe tena na wakurugenzi wa wilaya, hatukubali tena usimamiwe na watendaji wa vijiji na kata. Tunataka uchaguzi huru, tume huru ya uchaguzi isiyopendelea Chadema, isiyopendelea CCM, inayopendelea nchi yetu. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo msiogope. Lakini kama hatutajenga chama imara, hawa watu hawatabadilika. Lazima waone nguvu ya umma ndio wakubali kufanya mabadiliko yale ambayo ni ya msingi. Naomba kujua dakika zangu, maana sina saa hapa. Bado dakika ngapi? Niendelee nimalize? Anyway, tutaheshimu muda. Ndugu zangu, Wanarukwa wenzangu, mimi bado nasisitiza jambo moja, kujitambua. Tuna kazi ya kwenda kukijenga chama hiki kifike kwenye vitongoji vyote 1400 vya Rukwa, na tutakisambaza Tanzania nzima. Chama hiki leo hawawezi tena kusema ni chama cha kikabila, kwa sababu chama hiki kina makabila yote, chama hiki kina dini zote na imani zote. Sisi tunaliunganisha taifa kuliko chama kingine chochote kile, na wanatambua hilo. Kwa hiyo miongoni mwenu mpo madiwani, miongoni mwenu wako watu wazuri wa kuwa viongozi wa kesho. Tunataka chama hiki kila mmoja wenu akahakikishe na kadi ya chama. Tumeanzisha mfumo wa kidijitali ndani ya chama chetu. Kila mmoja anatakiwa apate kadi ya kidijitali ya chama chetu, na kila mmoja wetu alipe shilingi 2500 kwa mwaka. Mtashindwa jamani? Ili chama hiki kikajenge manyumba ya ofisi, chama hiki kikalipe watendaji wake, chama hiki kikaweze kuwa chama kinachojiandaa kushika dola. Lazima kiwe chama imara chenye watendaji makini na watendaji imara. Kwa hiyo nawaomba sana, wangapi wana kadi za kielektroniki za Chadema? Onyesha mkono juu. Unaona mlivyokuwa wachache. Ni wangapi hapa wanaipenda Chadema? Onyesha vidole juu. Sasa muangalia maelfu wananchi wote hawa, lakini hamna kadi za chama. Chadema leo tuna wafuasi zaidi ya milioni 10 nchi hii, lakini wengi hamna kadi. Katika programu mpya ya chama tunajenga chama chenye mfumo makini wa mitandao, na tunataka watu wote wa Rukwa, kila mmoja aingie kwenye mfumo Wa database ya chama chetu, awe na kadi, tutambuane kidijitali. Mimi nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Kama nilivyowaambia, kesho tutaondoka, lakini tukiamini kwamba kazi tuliyoiacha Rukwa tumekuja kuwazindulia mikutano. Sasa viongozi wa bunge, madiwani na madiwani watarajiwa, kafanyeni kazi katika mitaa yenu, mtaa kwa mtaa, kakipanueni chama, kakijengeni chama hiki. Na ndugu zetu askari polisi, tunawashukuru kwa namna ambayo mmekaa pembeni mkatuangalia. Hiki ni chama cha watu wanaojitambua sana. Tunatambua askari wetu ni ndugu zetu, mmekuwa wastaarabu na sisi tuna haki ya kuwashukuru. Wapigieni maskari wetu makofi. Sisi ni chama cha watu waungwana. Miaka michache iliyopita ukienda mkutano wa Chadema unakuta magari ya washawasha kule. Uongo? Unakuta askari wamepaki kwenye defender, wamevaa mahelmeti, wale mabomu ya machozi, wale mabunduki, masilaha ya moto. Kwani tuna vita ya Kongo hapa? Lakini angalia leo askari wetu wamekuja, hata virungu hawana. Hakuna anayepigwa, hakuna anayesukumwa, hakuna anayetukanwa. Uongo jamani? Tunataka nchi ya amani. Ukiona mahali kuna vurugu kwenye mikutano ya Chadema, ni mikutano imeletwa vurugu na wale wa chama cha mboga mboga. Kwa askari wetu, endelezeni hivyo. Simameni haki za wananchi. Wananchi hawa watawaheshimisha sana, na ninyi mtafanya kazi yenu kwa ustaarabu bila tabu. Pambaneni na majambazi, pambaneni na kuchunguza wezi wa mali za umma ambao wako kwenye chama cha mboga mboga, huku hawapo, si ndio jamani? Wenzetu pelekeni nguvu kule kwa wale wale wanaowatesa ninyi, lakini sisi tunawapenda askari wetu, na tutakapokamata serikali hatutaagiza askari kutoka Kongo. Ninyi ndio mtaendelea kuwa makamanda wa kusimamia haki, uhuru na maendeleo ya wananchi wetu. Kunjeni ngumi tuagane. Kunja vizuri ngumi, sijaona ngumi, sijaona ngumi. Simama, kunja ngumi makamanda zangu. Ndugu zangu kote kule nyuma mbali, kunjeni ngumi. Na waandishi wa habari pandeni juu kwenye jukwaa muweze kupata picha nzuri za sisi kuagana na ndugu zetu wa Rukwa. Mna uhuru wa kupanda juu ili tuweze kuagana vizuri. Mheshimiwa Msigwa, sogea hapa, ile salamu yako ya kuimbisha na kuchapa mikono basi uweze kuisimamia, na ule wimbo wetu kwamba hatutasimama maovu ya kitawala uweze kuendelea. Mpeni Msigwa microphone. Karibu mheshimiwa. DJ, wote mikono namna hii.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi,
Kwa nguvu, kwa nguvu, mikono juu.
kuuza sura, wataki kuuza sera.
Upande huu mnaangalia huku.
Undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Hatuget wadhifa una deserve bila cash ama kashfa. Hii society Kenya wanaeza ya busa ama keto ya shisha, mfuko zinasikia echo.
Mikono juu.
Unajua thamani ya mali na size ya kifuli. Uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu.
Mikono juu mara ya mwisho.
Sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, watakiuza sera. Undugu ni kufana, sitasimama maovu yakitawala. Sitasimama maovu yakitawala. Hatuget wadhifa una deserve bila
Asanteni sana, asanteni sana Rukwa. Kunja mkono, kunja mkono, kunja mkono, kunja mkono. Peoples! People! Asanteni sana Rukwa, Mungu awabariki sana. Peoples, DJ! DJ,
Mkutano wetu kuna